What's up, guys? Welcome back. It's another week. Remember, I bring to you new episodes every week. Hii ni wiki mpya na kama huja catch up na last week's episode, fika pale YouTube manze. It's already out. Na watch na hope utabambika na hiyo episode ya last week. And today tuko na Juma Confession. This is not his first time on this show. Ni second time. Last time tulikuwa na yeye and leo pia tuko naye. Basically, we want to talk about the freshers. The freshers tunajua wanaanza kuingia August ikiishaisha hapo hivyo, and the things that they should expect while they'll be admitted into campus. Niaje Juma?
Afiti sana man.
Uko poa?
Kabisa man.
Long time but
Mi niko, wewe uonekani.
Mi niko pia, mi ni kupiga shughuli. Naona unaendelea kupiga shughuli lakini
Lazima watu wapewe content.
By the way, upatanangi na challenges kwa mboka yako?
Ah, challenges zipo because unajua mimi nafanyanga most interviews, commentary na bado content now yenye ni ya wanafunzi. Unajua content kuna utofauti wa street campus interviews na content ya wanafunzi. Content ya wanafunzi ni kama unaweza ingia any hostel nipate kitu wanafanya na mulika, tunaanza kumulika. So napata naweza mulika hiyo content, naweza mulika mfano hostel yao venye iko chafu ama venye walikuwa wamekaa, wakuambia delete, and that's the content. So hizo that's one of the maybe main challenges. Na kwa commentary I usually do universities commentary. Naweza ongelea university fulani kuhusu kitu fulani yenye imehappen kwa hiyo university. Like recently niliongelea kuhusu Kiriri University.
Niliona story yao ya mtoi sijui.
Walinitwanga bana mpaka wamenipatia uoni, waniambia tukikupata. So those are some of the but Deep down wananipenda na mimi nawapenda, unaona.
Challenges.
So but ni venye wao hawezi weka hiyo kitu kwa mtandao. Mimi nimeamua kuwe wao wana hide.
Kuwekea.
Leave on that. Kuna ingine tena juzi wamepigana. Unajua hakuna university yenye wanafunzi hawatumii Mwakenya ama kunayo?
Ah, kuna.
Hakuna university yenye ni lecturer maybe hawajuangi, but pia wao wamepita hapo wanajua. Hakuna university yenye students hawafanyi formation. Kama mi najua hiyo unit nitakaa mbele, wengine watakaa nyuma, wengine watakaa huko. Sasa mimi nitatengeneza formation na wao wanatengeneza formation ni mbaya. Unapata demu ameenda amesha design kiti, ameandika penye hata nini, mtu anaenda anakuja anakaa hapo, wakapigana Juu ya hiyo kitu.
Juu ya hiyo kitu.
Nikatumia video na one of the my follower wa huko, nikafanya commentary. Wanze walinitwanga, waniambia wewe tutakutahiri wewe uko na udemu, uko na udaku, eh? Were you there? I was not there, but nimesema the specific thing yenye ili happen. So those are some of the things zenye huwa zinatu affect. Unaweza kuwa umefanya content mzuri but deep down wanakugonga bro. But Bado tuna market pia bado, no, inajulikana kuna kitu fulani ili happen.
Lakini unazoea.
Yeah.
Na mbona unajiita king of campus interviews?
It's not the king of campus interview, it's the king of campus content creation. You see, I do my own things unique. I do unscripted. It's raw, unscripted content. Na kuna wase wenyewe tutakuja like mfano wewe huja script but umenipanga. Una get? Umeniambia day fulani tutakuwa na wewe, utakuwa unaongelea hizi issues zenye zina affect maybe students. But mimi nao nikikupata kwa street, it's unaware. Nimekupata pap hapo na hapo, unaitwa nani? Nini na nini? Ukikataa bado nitapost. Una get?
Hata mtu atoroke unapost.
Hiyo bado ni content kwangu. That's why I'm the king of campus content creation. I do whatever I feel like this is right. You understand? But kuna content creators wengi sana ambao wanafanya university content. Kama kuna mtu mwenye napendanga sana, kuna demu napendanga sana anafanya content anaitwa University Diaries. Ni wa multimedia.
I think.
You know her, si ndio?
Yani,
Napenda content yake, napenda consistency yake. Mtu kama huyu sasa mimi naona naonanga kitu anafanya, mimi nataka nifanye zaidi. Ni outshine. Juu anafanya perfect. But na mimi sasa nataka nifanye Na imagine ni msichana, nataka nifanye juu yake. Yeah, that's why nasemanga mimi am the king of campus.
Umshinde. Content creation.
Na ukifika pia kwa interview nani ni wewe nitajie mtu anapiga content ya campus anafanya interview mwenye a script wako bado wana script. Mimi nitakuja bro, tutaanza brrr, na utanipea content.
Niliona uli nini? Niliona uli interview nani huyu anaitwa huyu aliletwa KU Vice Chancellor.
Yeah. Ah, siku interview but nili interview the professor, the corporate affair, the director of the corporate affair, Dr. Nawil, Professor Nawil.
Oh.
Huyo nili interview but nilichukua content venye alikuwa anabringiwa nyumbani. So maybe kwa the interview tutapanga. Hiyo sasa unajua lazima huyo ni mkubwa. It's step
Wewe huwezi mpata tu hivyo hivyo.
Unaweza mpata because ni mtu wa wanafunzi, but now ndio uanze kumuuliza maswali lazima nikuwe nimepanga na kina Professor Nawil.
Oh.
Wenye wanajua content inafanya cause of course maybe ananijua, maybe sasa hivi sana ananijua kwa sababu sio umeona content imetrend. Kwa hiyo kuwekwa tuko kuwekwa wapi si rahisi.
Nani kweli.
Yeah, sure.
Sasa basically leo tulikuwa tuongelea about the freshers that will be admitted I think from the 24 August. Na unadhani kwa wale wenye watakuwa wakijoin different campuses, what are the things that the freshers should expect in campus?
That's a good question. Yenye mimi ningetaka kuwauliza. Yenye mimi ningetaka kuuliza kwa freshers. Now, you see, freshers ako huko back at home ashatumia congratulation message. Umepresiwa Tom Mboya University. Umepresiwa Kenyatta University. Now ako na ile moto yenye amechagua political science, amechagua education, amechagua inaitwaje? Journalism yenye sahii tunafanya hapa. Amesahau ya kwamba alidanganywa na by the way, hao watu wanadanganyanga high school teachers that go there, we work hapa sahii, work hard, campus uta work hard. Are you not working hard?
You are working hard.
Now kitu naambia freshers most wenye wanaingia Kenyatta University, vitu unafaa kuexpect na zenye hufai kuexpect. Ile kitu uliambiwa kwamba huku unakuja kukua kukande kupata rahisi, hapa ni ngumu baby girl, hapa ni ngumu baby boy, ni mbaya hapa.
Kula raha tu.
Kama una kichele ile kitu unaambiwa eti oh, utapata mademu nde wana mademu wako, but wanaangalia pesa yako, wanaangalia mfuko yako, looks nazo hakuna haja ukuwe na looks. Hapa ni lugha, pesa. Na kwa mademu, kitu naweza waambia mademu, kama wewe umetoka kwenu unavaa nguo ndefu za kwaya, hizi nguo unaelewa, Zidi endelea kuvaa hizo nguo.
Eh, najua.
Usikuja hapa pia pressure upate Jemima amevaa nguo imefika hapa, wewe unaanza kuvaa. Juu hapa itakuwa hiyo ni peer pressure. But cha muhimu, congratulations. Mmekuja now the hard penye kuna the hardest. Naweza sema ni hardest rock yenye kung'oa hiyo jiwe ni ngumu na ni rahisi bado. So we kuja university, kuja Kenyatta University, anza kusoma, make friends. Friend wa kwanza unafaa kumake, usikose friend mwenye anapenda kanisa. Wa kwanza. Pia usikose friend mwenye anapenda sherehe.
Okay.
Hao ni wangapi?
Wawili.
Na usikose friend mwenye yeye yuko tu. Yuko. He is just there, she's just there. Kwa hiyo friend watatu, huyu wa kanisa atakusainia. Atakutembeza shule maybe, akuonyeshe venye shule maybe inakaa. Huyu wa sherehe atakuchukua kwa Saimo. Atakuchukua kila kona ya clubs. Na huyu mwenye yuko atakusave kwa sababu yeye yuko tu, anajua kitu inaendelea na kitu inaendelea. Sasa kuwa na hao mafriend Lakini cha muhimu, be you, do you.
Watatu. And what do you think is the difference between ile life ya high school yenye walikuwa nao na hii life yenye wataanza ku experience campus?
Ni kitu simple tu, lifestyle ya high school walikuwa nakaziwa, huku kaziwi, huku ni dunia inakukazia. Very simple hivyo.
The biggest mistakes that most freshers make on their first semester, unadhani inakuanga gani?
Over excitement.
Aje sasa?
That's the biggest mistake they just make. Over excitement because Umeingia campus first of all. Hapo mzazi akufuatilii sana. Alafu umekuwa like the, let's say, let me use University of Nairobi. You understand? Ukisikia tu ni UN, UN, una hiyo that joy. Sasa they make mistake, wanaingia kwa, tunaweza sema aje, wanaingia kwa hesabu tofauti tofauti, mahesabu tofauti tofauti. Hawaingii na mpango.
And how do you think hao mafresha wanafaa ku balance your freedom without messing up?
It's hard. It's hard because, but some of us tumebalance by the way. Unajua mimi mtu kama mimi sijai onja hata pombe.
Hujai?
Unaweza amini?
Toka first year?
Eh, sijawahi bro.
Allah.
Sijai onja pombe, sijai onja sigara, sijai onja hata na tuko.
Bangi.
But most of the people, they think that mimi nakunywanga, mimi nalewanga, nafanyanga, but ni ngumu juu kitu kama hiyo Gen Z saa hizi watakutenga. Ukipata first year ameingia, lazima aende kwa Saimo, lazima ajue like ako na ile ya kujua kwa Saimo nini ina happen.
Ni wapi?
Ako na ile kutaka kujua hii freshers bash nini ita happen. So ni wewe, ni wao wajaribu and then waache. Yeah.
Na unadhani ni red flags gani wanafaa kuangalia wakimake friends sana sana?
Si ni hizo tu ya kwanza nimeongea. Kuna unajua, I'm sorry to say, mimi ni Muislamu but iria sana niongelee dini. You see those people wenye ni Wakristo sana, Waislamu sana, most of them they are hypocrite, ndugu yangu. So unaona ule mtu mwenye anakunywa sana ama ule mtu mwenye yeye anaonyesha tu anakunywa na akunywi sana but anaonyesha anakunywa, anaonyesha anatumia bangi ama anatumia sigara, huyu ni mtu mzuri sana, anaweza kusaidia juu yeye atakwambia ukweli. But yule mwenye amevaa suti ashaona mzee fulani huko, anaona huyu tuende kwangu, after hii tunaenda kesha, from kesha nini mtafanya nini? Sasa I think bora tu ukae na mtu mwenye unajua tu ili ujue shetani yako. Yeah.
Na nadhani wanafaa kufanya aje ndio avoid sana sana hiyo hii peer pressure umesema ya kuingilia pombe? Vitu gani wanafaa kuconsider kama wewe saa uli avoid from first year?
Wanafaa Kukuwa stay guided ni you see, wakati ulikuja KU, umepanda gari, umefika main gate. Nini ya kwanza ilikufurahisha? Si ni gate? Main gate, si ndio? But ukitoka back at home, mko na wale relatives wako ama wazazi wako, kuna kitu walikuwa wanakuambia kwa gari, fanya hizo vitu zenye wazazi wamekwambia. Mzazi amekwambia enda fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hizo sasa, those are the same things zenye unafaa kuapply hapa. Juu last time nikiinterview wa ma first year last nini hii Last semester nikiinterview ma first year, nilikuwa nauliza nini ya kwanza imekufurahisha?
Last semester.
Gate. Ukipotumiwa barua ulifeel aje? Ah, this was my dream university, si ndio? Now umekuja umefika kwa gate, imekufurahisha. Mkitoka kwa gari, wazazi walikuambia nini? Nijichunge, nisome, ni work hard. Full stop. Hiyo sasa unafaa kutumia, hakuna kitu kingine. Juu ukikuja hapa, imagine mimi utanipata nimevaa suti, si ndio? Naweza kukuguide juu nataka uongozi, nataka congress hapa ndani. Kisha kuguide vizuri. Of course wao viongozi wana waguide vizuri sana, wanakutengenezea corporate email sijui nini hizo wanakuwekea wifi nini. After that now si ushajua kila shule, ushafanya school tour. Now ni wewe peke yako. Imagine na saa hizi sasa itakuwa mbaya. Hebu naenda kuingia yote yote. Do you think watafanya nini? Si ni sherehe? Eh? So zile advice zenye walipewa back from home ndio wanafaa kuzitumia.
I like
Hakuna kitu kingine wanaweza waambia. Kitu mzazi amekwambia, use that. Ndio wasiingie wasianze kukunywa pombe. Unapata unajua kuna mama hakunywi pombe but baba anakunywa pombe baka. Sasa mama atamwambia usikue kama baba yako. Imagine. Uone hiyo ni mbaya? Eh, akwambia usiende huko uanze kukunywa pombe kama baba yako.
Ni mbaya.
Enda usome ukuje kujisaidia maishani. Wao wajashi wamejisaidia man. Yeah.
Na hao freshers wengi wao unapatanga when they join campus, kuna hiyo ma third years ama fourth years, second years wanawategea kuwakatia. Do you think
Hata wewe nimekuona kwa group, bro.
Group gani?
Ujaingia kwa group.
Hakuna group yenye niko ama fresher. By the way, unatuadd kama huko.
Sasa unaona, si unaona wewe unataka kuingia kwa group.
Tunawa advise, unaona? Naambia una follow hivi na hivi. Tunaonyesha mahali ya Arboretum iko company.
Now ask the question.
Now the question is, hao ma third years unapatanga wengi wao wanawakatia. Like, do you think hao wako genuine kwa hao mafresher?
No. Totally I disagree. But kuna wenye maybe wanangojea hiyo beli, maybe apate bibi. Kuna wenye ama maybe apate bwana, but that's a mess. Mimi sasa nikiambia first year nataka kukupenda, first year nitakuwa nakudanganya. I will be lying. That will be a big lie. Nitakuwa namdanganya kwa sababu wasichana wangapi nimeona hapa ndani?
Mbona? Wengi.
Wengi. Kwani ni nini hiyo first year at 207 mwenye sasa ako nayo? Sasa watakuwa wanadanganywa. So first year kama utaona hii video alafu mimi ama mtu mwingine anakuja kukuambia eti nishakupenda, that's a big, anataka kuona nini yako? Anataka kuona mapaja yako tu.
Waambie kwa hii kamera ni uongo.
Anataka kuona mapaja yako. Akisha dozi na wewe au kukoja wewe ni hivyo. Atakughost. Unaona? So you as a first year, tafuta first year mwenzako. Mwanze kusukuma na yeye. Hivyo tu. Juu in fact unapata wanaume wananiambia ni tutumie, mimi hata sina group because I know why, the reason I don't have group, nita interact na wao hapa tu hapa nje nitawapata, ama wengine watanitext wenyewe.
Watu hapo.
You understand the reason why? Ningekuwa natumia wasichana ingekuwa mbaya because some of them wananitext kuniuza vitu. So wamenitext 100. Where I sleep with those 100?
Ni wengi sana.
Sasa hiyo ndio maana pia sometimes nakosana na mabeshte wangu wenye wako karibu na mimi. And they want to use me to get those first years.
Girls.
But kuna wengine wako genuine. Maybe kuna fourth year anaongojea first year. Maybe huyo ndio bibi yake. So ni vice versa. But percentage kubwa ni uongo, bro.
Ni kuwadanganya.
Na wewe sasa unaweza date first year.
Kako fiti tu naweza.
Wewe first year wewe.
Kama ako sawa si unasonga na.
Ni wazuri kwa wenye nimeinteract nao ni wazuri. Tuzuri but tudogo.
By the way, niliona unawatafutia nyumba, nika unakula fiti.
Ah, wapi? See, I just do.
Eh, ndio KM.
See, that's I do God's work, ni Lord's work ama God's work.
Eh.
Because I know nikiwatafutia nyumba watanipenda na hawataona video yangu wakose kulike ama kupost, kulipost. So from there kuwatafutia nyumba, maybe wenye nyumba sasa ndio watanilipa. Hizi nyumba zenye maybe zenye ziko hapo karibu na shule, matejani manini, wataona nafanya kazi mzuri mzuri. So saizi acha nikupea a good example. Like now we have Sifuna. Why do you think Sifuna anapendwa?
Sifuna. Sijua na work tu vizuri.
Very good. Do you think Sifuna alikuwa na plan ya kuja kukuwa president? Maybe alikuwa na plan, alikuwa na
Maplan.
kukuja kukua, alikuwa na plan. Maybe hata saizi angekuwa anavie bado hiyo Senate, but being venye amefanya kazi, amefanyia watu wa Nairobi kazi na amekuwa na msimamo. Kitu ya maana ni msimamo. Be you, do you. Saizi watu wanamuimba. Saizi anapea headache the government. You understand? But government unajua kuna machinery but unaipatia headache. That's what I'm doing. Mimi najenga jina.
Lakini naona comment section unaambiwa wazazi wa comment pia mtoto wangu akuja KU nitafutie nyumba, unahandle aje hizo?
Very good.
Unataka kusema utafuti
Now mimi nawatafutia but hawanipatii kitu. Kama kuna mzazi amenipea pesa aseme.
bure? Hakuna.
Hakuna. Mimi watu wana maybe wanapatianga kitu sometimes because of my good work ni lecturers. Naweza patana na lecturer ananiambia, "Bana, I saw your video. Kunywa chai." Hiyo sasa unajua akinipatia 2,000, 1,000, nasema shukran.
Sure.
Kama hii video hizi venye umesema hizi wameleta VC. Ni nani yako hiyo content yangu?
Ilisonga.
Hmm? Hakuna vile nijasonga. So unapata lecturer anasema nilijiona kwa video yako. Amefurahi.
Nimefurahi.
500 ndio hiyo. So that's how I gain. Lakini wazazi ningeweza kumwambia nitumie mzazi unless ni rich family.
Eh, rich family.
Okay, by the way, do you think for the freshers wenye watakuwa na join hiyo August ishaisha, do you think it's possible for them ama any student to kuenjoy life na bado waperform vizuri academically?
Sure. A good example. Nitamention hapa, but I'm sorry, bro. Kuna boys wangu akiingia first year alikuwa anapiga sherehe, man, anapiga sherehe. Amegraduate na first class. Eh. But sasa mention jina. Alikuwa anapiga wasichana, sijui sigara, sijui nini, but I graduate na first class. Na alikuwa hapa hizo hii shule ngumu sana. Shule nyingine hapo kubwa. Nikisema shule watu watajua ni nani. Eh?
Okay. So how do you think freshers si wataingia na watakuwa wanapewa do hii sana sana hiyo HELB, kuavoid ku misuse hiyo HELB, unadhani wanafaa waitumie tu aje fiti, waibalance vizuri?
Unaweza wa advise kama umepatiwa pesa mingi na back at home kuna pesa na ushapewa pesa nyingine other than hiyo HELB, fungua biz. Fungua biz, shikaneni, mfungue biz, msikule tu, msipige sherehe. Out of hizi hiyo inakuanga miezi ngapi?
360, 12 months.
Eh, unajua hatuendangi 12 months campus. So kwa hiyo miaka 4 kuwa ukimaliza shule you have something. Yeah, you have something. A good example is my friend Mavich. Mavich ako na mapool saizi hapa KM. Mavich ako na business zingine zenye hata hatujui. Sasa anataka kuvie for governor sijui Murang'a County, you see. Out of venye aligraduate hivi akapata kona ki Sasa ni akili, ni akili tu.
Kitu. So what do you think ni some of the business that wanafaa wainvestie mapema mapema?
Mapema mapema. Kuna hizi hata kuuza maperfume, kama ni msichana unaweza anza kuuza maperfume. Kama ni mwanaume unaweza anza hata kuna hizi mabaiskeli kuhire, unazinunua, unahaisha hiyo 50 pa si lazima ufanye Si lazima ufanye biashara kubwa kubwa.
Hour.
Unashikana tu unakuwa uko guided, but sasa hao kweli watafanya hiyo ni ngumu.
Na wanafaa wa build aje personal brand before graduation?
Personal brand, you see, ni interaction. It's who you know. Mimi nakujua saa hizi. Nikitaka mic nitakukujia kwako. You understand? Now before graduation lazima ukuwe uko na
Three things.
Muhimu sana hizi. Umejijua first of all. Hii kujijua inamaanisha sasa uko na degree. Unaona? Uko na connection. Connection hii inakulead to get job. Una get? Na hii connection unajua nani, umeinteract na kina nani, ukienda hapo nje umesoma na nani, una get? Ya tatu, kama wewe ni mwanaume uko na demu, umetoka campus na demu. Kama wewe ni demu umetoka na mwanaume. Hizo ndio Sasa unapatanga mtu anatoka na degree peke yake ama na connection, vitu mbili.
Mbona? Na dem hajatoka na.
Demu hajatoka na unapata tu ako hivyo. Kama niliinterview jamaa fulani hii graduation, alikuwa anafanya Chinese and by the way ashapata kazi. Akaniambia yeye ametoka tu na nini? Na degree peke yake. But venye alijibonga. Unaget venye alijibonga?
Bonga.
Ndio sasa watu wakawa, I think aliwekwa tuko. Akawekwa tuko hivyo. Ashapata kazi kwa foreign affair. So that hivyo na sasa kuna wengine wanakuanga kama wewe unaweza kuwa stepping stone ya huyu jamaa. Umepiga naye content, yeye ajulikane. Wewe bado uko hapo bro, una struggle. Inafaa kuwa hivyo.
Do you think ukiwa stepping stone ya msee anafaa ku give back hand ama you should never
No. No. If it was necessary, if kama ulifanya from the will, hakuna haja. Hakuna haja. Kama yeye mwenyewe atakugift, atakuja kukugift ni sawa. But kama yeye alikuwa na shida, mbona akuje kukunini bro? Wewe pambana na shida yako, iko siku ita. Ni hivyo, ni hivyo.
Aya, social media sahi it's a huge part of campus life.
Yeah, sure.
So how can student use it positively?
Hey guys, wake up with me as I take my shower. Hiyo ni Nyayo, hapo kwa Nyayo. Hey guys, niko Nyayo 6.
And this is how sasa imagine it's the first day, guys, naenda class. Now work with me as I go to class in OML.
OML.
The first time. Hiyo. Kwa sababu mnakuja, nataka nione hizo vitu. Yeah, guys, I'm going, hii nini inaitwaje hii?
Kwa madhe.
No, kwa madhe. For the first time ever. Oh gosh. Oh gosh. For the first time naenda kula mtura chapo, mtura chapo for the first time. Sasa hiyo niko Content.
Content.
Now social media ndio ime technology. Wakiingia wasikue madormant. I have friends of mine wenye tuliingia nao campus, wengine ni ma friends. Sasa hivi wananiambia, "Hey Juma, I wish I know tungeanza na wewe hii kitu." The likes of kina Onyi. Onyi is a good content creator. Perfect one. Kuna jamaa anaitwa Onyi, nakaanga naye, naonanga nikicommentary anakuanga nyuma yangu sometimes. Hana social media? Na ako na social media za kustalk watu, za kustalk wasichana, za kustalk Indah, Prince Indah, hizo vitu zingine. But yake hana. Kwa nini? Sasa unajua sasa hii yeye maisha yake sasa yeye asha, yani asha, I don't know. Haizi, Onyi haizi rudi. But ukimwangalia hivi, hata anapiga content kunishinda, man. He knows how to talk. He give that information yenye unataka kusikia. Unaona ile video ya Kiriri? Si nilienda nilikuwa na yeye, kwani nani alipiga na yeye? Si ni yule boys? Sasa mtu kama huyo. Sasa saa hizi ananiambia, "Bwana, hii vitu umeniingiza mimi sijuangi." But first year, imagine umepiga hiyo kitu for 4 years, utakuwa na audience ya watu wangapi?
4 years ni utakuwa hata inakuletea do.
Anza na simu yako. Anza tu na simu yako unafanya hivi. Hi guys, kama ni Morio. Manjo, eh? Mimi nimepiga drip yangu. Sasa ndio nimetoka hii, niko Nyayo 3 hostel, nini una get? Utapata watu ndio watakutukana.
Tafuta kazi.
Soma, fanya hivi.
Ufala.
Umetumwa kuja kufanya hiyo. Those are the kind of questions now watu watakuwa wanakuambia, but social media saa hizi that's the stepping stone. The stepping stone ya more still hapo ndio utakuwa una make pesa. Saa hizi brands zinataka kitu inaitwa nini, audience, inaitwa Numbers.
Numbers.
Mtu mwenye ako na numbers. Na numbers mingi ziko wapi? Hapa universities. Na KU iko na numbers mingi sana content creators. Pia nataka university zingine, UoN, sijui wapi, Yemune University. Unajua Yemune University?
Nasikia.
Unaijua? Hujui Moi?
Oh, Moi. Sasa ukisema hivyo nitajua aje?
Si ni Yemune?
Sawa, nimeijua.
Yemune. Tunataka university content creators wenye wanapiga content. Si unapiga tu content juu. Ndio kuna wengine wanapiga content juu ya wasichana. Hiyo stop. Na hiyo si mzuri.
Wacha hiyo tabia.
Uta lose focus. Uta lose focus. Unajua kama ningekuwa napiga content juu ya wasichana, hata ungeniita nikuje hapa.
Eh, ni ukweli.
Sasa juu, I know your audience, sina audience yako. Nataka audience yako. So kama unataka kuja kupiga content juu ya wasichana, hiyo hatukutaki.
Achana na.
Na kama unataka kupiga content juu ya wanaume, pia hiyo hatukutaki. But sijaona msichana akipiga content juu ya wanaume, ni wanaume wanapiga. Kitu kama hiyo.
Okay, wewe umeipatana na negative comments?
Ai, hiyo kuhusu unazionanga.
Na wewe una handle aje?
Si unafurahi tu.
Sasa unaangalia tu.
Sasa mfano venye hao wasichana wa Kiriri kwa Kiriri lakini nawapenda.
Niliona hadi walikufanyia video by the way.
Kiriri, kama wasichana wanitukana. Uliona nilikuwa nawajibu. Babes, hapana babes. Babes, hapana kupenda. Yaani hivyo you make them proud. But mwanaume akinitukana, nikiangalia huyu naingia kwa nini yake, profile yake. Naona tu maybe ako na uchungu na mimi, hiyo ni chuki. Na block. Asione content yangu. Juu ni content yangu inafanya ameongea mbaya. So mimi na
Namkata.
Lakini kuna mtu anaweza kutukana, hajakutukana, amekukejeli. Amekwambia, "Calm down. You can do better." Huyo hufai nini, hufai kumcut off. Unamwambia next time utajaribu. Wengi tu bro, wengi wananiambianga negative. Kwanza mimi napendanga negative.
Ndio inafanya una work.
Na ndio sasa unaona ukiniambia nimeshrub, next shrub.
Una make sure.
Make sure nikianza kuongea, nikiharibu naanza vizuri. Una understand? Yes.
Nakuelewa. What do you think is one lie that actually most freshers huwa wanaamini na sio ukweli?
Eh, one?
Lie, uongo. Uongo gani freshers wengi wanaamini na si ukweli about campus?
Vitu zenye zote wanaamini ni uongo.
Kama?
Kama hiyo unakuja hapa kwa tuseme KU, bado ukiingia KU eti unakuja tu kukaa nde. Bwana, huko ni hard, campus ni hey baby boy. Baby girl. Hizo vitu zote umeambiwa tujue kama wenye wamesoma Mbita, mimi nimesoma Mbita High School. Form 4 zenye wamesaiwa wanaingia hapa ndani from Mbita. Umekuwa ukiambiwa na Mr. Kwach. Mr. Kwach that, oh, enda ya university huko utapata raha. Huko kama huna pesa.
Utaona dust.
Dust. But kuna vitu zingine mnaambiwa, okay, hapa kitu yenye ni mzuri nayo ni moja tu. Ni hiyo freedom. Ni hiyo freedom peke yake. Lakini ukikuwa na freedom, unajua pia freedom comes with very good expenses. Now, hizo vitu zote mmekuwa mkiambiwa ni uongo. Hapa kama umekuja kufanya medicine, saa 1 ndio unaingia class, saa 1 ndio unatoka class.
Okay, fresher anaweza ingia shule then tuseme after akiwa second year ama third year apate already asha mess up. What do you think they can do to recover before graduate?
Kumess up in which, unajua kuna kusema kumess up, kuna different mess up. Maybe amepata mimba.
Amepata ball, ameingia anapiga sherehe nini, vitu kama hizo. Unadhani
Fresher, ukiingia campus, wewe ni first year msichana, wewe ni first year mvulana. Any university in Kenya, si Kenyatta peke yake. Any university. The first thing, ukishakuwa first year, tengeneza GPA na first year. Una get?
Yeah.
Ukifika second year hapo, tengeneza kidogo.
Ndio.
Si GPA ya first class, GPA yenye unaweza graduate nayo.
Okay.
Ya 47, 57 hapo, 57 hapo uko sawa? Anza kupiga kitu sasa unataka kufanya. Hapo utagraduate maybe na pass. Wewe umevaa gown. Bora nimekuinterview, bora nimekutafuta, nimekuinterview. GPA unatengeneza first year, second year kidogo, unaanza kupiga usherati yako sasa. But huko campus kuna usherati. He, he, he. Lakini pia mafisi, unajua kuna mahyena huku, kuna mahyena wengi sana. Mimi napenda kuongeleshanga wasichana sana. Unajua wanaume, unajua ni ngumu kuwaongelesha. Wasichana mjilinde vizuri. Na mkipata mwanaume anakuambia, "Oh, can we have something, maybe come KM, Peniel, kuja Peniel, sijui kuja Esther K, sijui kuja Esther NN," we don't go. Enda na friend wako, in short.
Kuna nini huko?
Sasa amekuita aende kukudishi, man.
Wewe ni client.
Pia kuna hao viongozi ni wakora, hao ni viongozi wa campus. Pia wanatumia hiyo opportunity ya kuwa wao ni viongozi. Though si wote, but wanatumianga hizo.
Some of them.
Some of them wana misuse wasichana wetu. Msichana kama umemuona, umemuadmire, umpatie. Ikuwe friendly game. Usidanganye. Ndio maana napendanga boys wangu anaitwa Onyi. Onyi hatakwambia mimi nataka sex. Direct.
Direct.
Direct anakwambia tu mimi nataka sex. Nataka sehemu telezi hivyo. After that, Mnakuwa friends.
Ukikataa naenda.
Ukikataa, mnakuwa friends. Sasa heri huyo than mimi nguruwe mwenye nimevaa kondoo, ngozi ya kondoo na mimi ni nguruwe. Yaani mimi ni fisi na nimevaa kondoo. Nakuja nakwambia, "Oh, ninaishi Wendani, plot fulani. Si nimekutengenezea, si nimekushoot video, kuja kuja nitembelee Wendani." Bwana, kuna mwanaume mwenye anaweza ita msichana kwa nyumba aache kumkula?
Unajua, kuna mwenye anaweza muita tu labda ako kwa hizi stori za kanisa.
Maybe mrija haifanyi kazi.
Ako hizi stori za kanisa.
No, kwanza hao ndio wabaya. Hao ndio wabaya.
Bible study kwake.
Heri sasa nyinyi.
Kwa nini?
Heri nyinyi wenyewe mnajua tu ni content, mnaweza enda hata ushindwe kumuomba. Wa kanisa, Britain, Britain. The book of what, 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 what. Si pia Adamu ali have this thing. Let us try.
Na unajipata
Na unajipata na unapewa mimba. Na wao hawatumianga hata CD.
Ah, Juma, wewe unajua.
Hawatumii. So wako safi. Sasa ukitumia CD si wamesini.
Okay.
Hawatumii CD bana. Sasa first year be keen. Hata mimi mwenyewe nikikuja kuambia eti hapa, don't, hata mimi mwenyewe nikwambia usinipe. Juu ya ndio watu wanatufurahishaga. Kama pia mimi wananifurahisha, though mimi niko na dem saizi.
Okay. How do you think it's important for the freshers kukuwa consistent na ku attend classes hata kama kuna hiyo freedom?
Ngumu kwa yeah.
Hiyo iko na importance gani?
Sasa hapo hao wale wa kanisa ndio wana kwanza hii kanisa ya Owuor hao wako sawa.
Ya Owuor.
Hiyo wanavaa nguo ndefu. Hao wanaendanga hadi class wote.
Hawamissingi class.
Ai, rafiki yangu sijui kama nitasema. Yeye alikuwa ananisainia. Alikuwa anaitwa Paul Nyang'etis, ni Mkale. Alikuwa ananisainia tu. Yeye ako 24/7.
Hajawahi miss class.
Hakuna class alimiss. Na alikuwa vizuri tu. Lakini hao wengine wa SDA, wa Catholic, Islamic. Unasikia wana baba ndugu, kakangu basi, huyu dadangu huyu. Hao wako wakora hao. Waongo. No, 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 no.
Okay. If you had just 1 minute to advise every fresher joining this September, August ikiishaisha, what will you tell them? Kutumia.
Fresher. Umeingia political science Kenyatta University. That's my course, by the way, political science.
Oh.
It's a good course.
Okay.
Umeingia hiyo course. Wewe kuja tu soma. Kama ulikuwa na kitu fulani maybe kwa social media ulikuwa unataka kukua, kama unataka kukua Amber Ray, utakuwa tu. Kama unataka kukua, kuna wasanii pia wanakuja by the KU. Kuna wasanii, kuna content creators wanakuja KU. Wewe kuja, but the main goal ni masomo. Pea mzazi degree. Pea mzazi degree, then rudi kufanya vitu zako sasa kama ni content. I think ndio naweza waambia tu. Hakuna kitu kingine. Hizo zote wameambiwa. Zote wameambiwa na hawatafanya.
Wataenda kinyume na
Ai. Kwanza mimi sitaki nikiwapata kwa Saimo. Sitaki kuona kwa Saimo. Na nimeona Saimo amerenovate hawa. Ai, Anataka kuona.
Kwa Saimo.
Hey! Saimo yawa, kwa Saimo.
Anajua anawateka hii September.
Eish. Nimeona bana ameweka mpaka anataka kuwawekea rooftop. Saimo yawa. Hata kama ni pesa, mimi nayo, mimi lazima nikupinge this round. Sikusupport. Wale wanafunzi wasome yao. Lakini anaenda kujikula hizo pesa.
HELB inakam.
Yote kwa Saimo. Sijui wapi, kuna ingine iko hapo chini ndio sijui the Turn Up. Sijui wewe umeiona? Kuna kwa Saimo.
Hapo mbele kwa Saimo.
Lakini first year msianze kuingia hapo. Achana hao wenye wamesha lose hope, waende, waende. Wenye kuja msome.
Finally, what do you think winning in campus ina mean aje apart from getting grades?
Winning in campus? What do you mean? That's a good question and a question ngumu sana. Sijapata question kama hii. Winning in campus?
What does winning in campus Really mean beyond getting grades?
What? Wow. Winning in campus. Ndio hii sasa unafanya. That's winning. Umeshajitambua.
Umeshajitambua.
Despite wewe unaenda class, utakuja kuemploy watu siku moja kwa hii kitu unafanya. Hii ni winning. Winning in campus. Hii ni winning. Kucheza ball ni winning. Kuimba kwaya ya KU ni winning. Kuingia drama, KU drama. Mimi nimeingia kwa KU drama, by the way, one of the most and the best club in Kenyatta University. Leave alone ya kuimba. Ingia, tafuta mtu anaitwa Derrick Waswa, Derrick Waswa. Amesharpen watu Kenya, hii Kenya. Tricky amepita kwake, YY amepita kwake, Austin Muigai amepita kwake, sijui nani amepita kwake, sijui nani, watu wengi sana. Wenyewe unajua Michieka, Michira, si Michieka huyu, wewe alikuwa anaimba akina Othuol Othuol wamepita kwa huyu. Kwa huyu, hata mimi mwenyewe nimepita kwake. So anakusharpen. Na hata sasa hivi niko hivi, mimi nakuanga in touch na yeye. Anaonanga content ya. Let me show, unadhani nakudanganya? Kwanza ni mtu ananitext.
Evidence.
Akiniambia hapo
Umemess.
Hapo umemess. Go do this, go do this. No, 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 stuck, stuck. You know, unajua ni kijana yangu. First year amekuja, fanya hii. Fanya hii. Ni director. That's why he is a director. Ni head of Drama club in KU. Sasa kama wewe unajua kuact, unajua kunarrate, unajua kufanya narration, unajua kufanya commentary yenye nafanya saa hizi. Yenye naingilia universities nafanya nini? Naingilia University of Nairobi, unaona choo zao? Unaona hizo venye ni chafu, vitu kama hizo, eh? Now, vitu kama hizo ndio winning in campus.
Kujirealize.
Unajirealize mapema. Unaona? So kufanya kitu kama hiyo, unakuwa mtu wa maana kwa society. Hii ni nini? So tunaongeanga na yeye. Ameniambia nini?
Kama ile video ilisonga sana. Ile interview ya Nels.
Very good. Huyu ni nani? Huyu ni yeye.
Derrick Waswa.
Eh. Sasa imagine huyu ni mtu ametengeneza more content creators, ametengeneza more celebrities in Kenya.
Watu wengi wamepitia kwake.
Saa hizi akinipigia simu nitaacha kitu nafanya hapa ni juu amenitengeneza.
Niende.
Unaona? Hii amenitumia, unaona? Alitumia tu mpaka content za watu wengine, ananiambia unafaa ushinde mtu kama huyu. You see, having my number, having his number. Hata kama anipei do, simpei do. Si ananijenga?
Yeye anatujenga.
Una get? Na huyu mtu ameunda ma beast, kina Uso amepita kwa mikono yake. Now that's winning.
Gundua mapema.
Kama wewe ni first year, imagine uko second year na uko na over 100,000 followers.
Uko mbele.
Nani akujui Kenya? So unapata unajulikana. Uko na over 10,000 kwa Instagram. Wewe ni bi? Sasa ukifika kwa class kidogo, hata lecturer wenyewe wanakuheshimu. Mimi kuna time nimeenda class, nilikuwa na retake. Yaani mimi sidanganyi. Wao wanajua bwana nidanganye ndugu yangu.
Hata wewe unapatanga retake.
Nilipata retake. So nikaenda kurudia. Kurudia, wasee walikuwa hapo ni masekondia wanijui. Ah, wananionanga tu nafanya content.
Si aibu.
Si classmate wangu. In short, sasa hiyo nimeenda kufanya tu. Nikaingia late, like nimechelewa. Lecturer akaniambia kwa mtandao nawe una trend.
Lakini kwa class huoni kitu.
Kwa class unakuwa wa mwisho. Kuja kaa hapa mbele.
Hapa mbele.
Ah, nikasema tu hata nikae nyuma. Hapana, akaniita. Sasa naona nikiangalia nyuma hivi unapata nini yako hivi. Watu wanakushoot, wanakurecord.
Ndio waende wa post.
Sasa hiyo unajua ume make impact. Kwako unaona ni mbaya, but kwao umewapea content.
Content.
Hapo kwa ndio anakuja, kumbe unasomanga. Sasa mtu akiuliza kumbe unasomanga, hiyo ni ndio gani? Si kama amekutukana tu ndio yangu. Unaona? Watu kwanza, kumbe huyu jamaa anasoma.
Nasomanga.
Ah, sasa usiache kitu ilikuleta campus. Bado unafanya hiyo, enda fanya vitu zako hata kama usikii vizuri. Yenyewe mimi nilikuwa nafanya hiyo kitu na nienda. Na watoto walikuwa hapo ni watoto wenye wanakuonanga tu unawasumbua kwa hapa nje. Masomo ni muhimu ndugu yangu.
Sawa. I have three quick fire questions kwa freshers wenye watajoin. Hostel or bedsitter?
Hostel.
Books or business?
Books
Or business?
Kwa freshers. Ingekuwa both ningewaambia both, but books.
Party every weekend or once a month?
Once a month.
Love or focus on your career?
Focus on your career. Love manade.
Save money or enjoy campus life?
But if you have money, enjoy campus life.
Lastly, one word to describe campus life.
Campus life venye niko.
Aje?
Campus life. What's the meaning of campus life? Yes, so ni ngumu. Campus life ni whatever involved in your campus. Mess, hatujaongelea mess. Hostel, campus life ni hostel, mess, class. Nothing else.
Hiyo zingine tu ni
Ya hizo zingine ni jaba. Campus life ni mess, class, hostel. Kwani nini? Ukitoka home uliingia, wewe kwanza uliingia campus gani? Uliingia nini? Hostel gani?
Hostel. Mimi sijaishi hostel.
Hey, wewe uko na pesa ndugu yangu.
Hakuna pesa.
Mimi nani niliingia Mfumbiro. Sasa imagine nilikuwa natoka Mfumbiro, naenda Western Mess. Class.
Oh, class.
Class, nirudi tucheze maybe games nini nini hivyo.
Alafu sasa kitu kingine pia, kitu naweza ambia sasa wanafunzi wote. Manze, hao wanafunzi first year wakikuja man, wasaidie tu, hawajui kitu. Usiwaibie, don't. Wasaidie. Maybe hapo hujui ni nani unasaidia. Hujui next, hujui ni mtoto wa nani unasaidia. Usimuibie tu, msiwaibie man. Wasaidie na let us accommodate them as our brothers and sisters. Wa feel proud to be Kenyatta University students. Wa feel proud to be the Kenyatta University, the premium university of Kenya. Na hiyo ndio itaendelea kutujenga.
Build.
Hivyo tu, hiyo ndio naweza waambia, msiwaibie. Mtu akikuuliza hii njia inaenda wapi? Usimuonyeshe kwa ndani nini bwana, umuonyeshe kwako. Unaona? Mtu akwambia nitengenezee, niwekee wifi. Usimwambie ninauza hii kitu. Na ni kitu unaweza mtengenezea ina 2 minutes, man. Yeah, I think hiyo naweza waambia tu.
So I think that's all we had for you today. Thanks for coming through.
Nashukuru sana man.
Pia nikipata tena kitu ingine nafaa kuongelea nitakuinvite.
Inahusu wasichana wa campus. Inahusu campus students, mimi niite man.
Okay. So guys, thanks for catching up with this one. Umesikia manze, kama wewe uko campus, umewatch kila kitu, try kufuata. Try kufuata hizo maadvice. Sasa watakupata aje?
Oh, my name is Juma Confessions. Kila mtaki social media zote ni Juma Confessions. Enda huko Facebook, Instagram, TikTok, hata X niko. Though X inakuanga ya watu wamesoma sana. Huko wetu upuzi. Ni follow tu. Ukinifollow uone hiyo video ina make sense, piga like. Ukiona i make sense, ni comment hapo niambie mbwa. Hivyo tu. Na ni mnifollow man, mnifollow, mnifollow, mnifollow kabisa. Shukrani sana.
Asante. So guys, thanks for catching up with this one. Mafresha manze, this one is for you. Try kufuata hizo zenye umesikia na uongeze za mzazi. By the time unafika fourth year, you will be somewhere. Hauta regret your campus life. See you next week with another episode. Bye bye.